Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala mabuthi rahmatan lilalamin sayyidi alawwalin wal akhirin Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu katika imani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni nidaa kwa kila yule ambaye ameghafilika na kuisimamisha sala. Tunakuita, Allah anakuita subhanahu wa ta'ala, anasema katika kitabu chake kitukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a inna Allaha ghafurur rahim. Sema, enyi waja wangu ambao mmechupa mipaka katika kufanya madhambi, mmefanya madhambi ya kila aina, msivunjike moyo na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah anatubia na anasameh madhambi yote, naye ni mwingi wa kusameh. Inna Allaha ghafurur rahim, ni mwingi wa kusameh na Allah ni mpole rahim. Ndugu yangu katika imani, na kuita katika nidaa ambayo amekuita Allah subhanahu wa ta'ala jalla waala, na Mtume sallallahu alayhi wasallama anahadharisha, anasema atakayesimamisha sala ameisimamisha dini, na atakayewacha sala ameivunja dini. Usio miongoni mwa wale walioivunja dini, kuwa miongoni mwa wale walioisimamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuisimamishe sala, tusije kuwa miongoni mwa waliojuta siku ya Kiyama wakafikia katika masiri mabaya ya Jahannam, kisha wakafunguliwa ashabul janna, Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Wakafunguliwa nafidha, wakawaona ashabu nar walotupwa katika moto wa Saqar, wakawauliza ma salakakum fi saqar, nini kilichokusababisheni hata mkaletwa katika huu moto wa Saqar? Qalu lam naku minal musallin, hatukuwa wenye kuisimamisha sala. Walam naku nut'imu almiskin, na tulikuwa hatulishi masikini. Anasema wa kunna nakhudhu ma'a alkhaidhin, na tulikuwa tukizama katika wale wenye kuzama katika machafu. Hatta atana alyaqin, mpaka kikatujia kifo. Kuwa katika hadharin shadid, asije akakukuta malak almaut uko katika kuiwacha sala. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala pamoja nami tuwe katika wale wenye kuisimamisha sala katika arkani zake na shuruti zake na nyakati zake. Ndugu zangu katika imani, tuwaombee wale waliokuwa katika ghafla, Allah warejeshe, na sisi Allah atuthibitishe katika sala zetu hata tumkute siku ya Kiyama sote jamian akiwa radhi na sisi kwa idhini yake na rahma zake. Wa sallallahu ala nabiyina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.